Hiyo imetolewa na Imamu Ahmad bin Hanbali katika Musnad, riwaya nambari 22989, pia katika kitabu cha Tarikh Dimishq cha Ibn Asakir juzuu ya 84 ukurasa wa 44, na kitabu cha Imamu Ibn al-Jauzi kinachoitwa Jami'ul Masanid juzuu ya kwanza ukurasa wa 335. Kwa hivyo riwaya inasema inna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ghaza fanadharatu amatu sauda, Mtume alikwenda katika vita na hichi kijakazi cheusi kikafanya nadhiri, in raddahu Allahu saliman, Mtume atakapomrejesha akiwa salama, antadriba indahu biduf, atapiga dufu mbele ya Mtume kwa furaha, ataimba na kupiga dufu. Farajaa saliman ghanima, Mtume akarejea salama usalimini. Fa akhbaratuhu, na yule mwanamke akamwambia Mtume kwamba yeye alifanya nadhiri afanye hivyo. Faqala, Mtume akasema, in kunti fa'alti faf'ali, ikiwa ulifanya nadhiri basi tekeleza nadhiri yako. Mtume akampa ruhusa apige dufu na aimbe. Wa illa fala, kama hukufanya nadhiri basi usifanye. Faqalat ya Rasulullah, kile kijakazi cheusi kikasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kad fa'altu, nimefanya nadhiri hiyo. Fadharabat, kwa hivyo akaanza kucharaza ngoma ile, piga ngoma mbele ya Mtume, piga ngoma mbele ya Mtume, huku akiimba akicheza. Fadakhala Abu Bakrin wa hiya tadrib, akaja Abu Bakari, yule mwanamke anaendelea tu kutumbuiza. Wadakhala Umar wa hiya tadrib, akaingia Umari akawa bado anatumbuiza na kupiga ile ngoma. Faalqat duf, alipomuona Umar akalitupa lile duf kwa hofu ya Umar. Wajalasat alayhi maq'iyatan, akalikalia lile duf kama kwamba alikuwa hakufanya kitu kwa hofu. Qala Rasulullah, sasa hapa ndiyo kwenye kisago hayo maneno aliyosema Mtume. Sasa Mtume akasema, ana hahuna wa Abu Bakari hahuna wa haulai hahuna, asema mimi niko hapa nimekaa, Abu Bakari kakaa hapa na masahaba zangu wamekaa pale. Inni la ahsibu shaitana yafraqu minka ya Umar, mimi naona kama kwamba shetani anakukimbia wewe Umar. Ni hatari sana maneno haya kama kweli amethibiti, kwa sababu Mtume anamwita huyu mwanamke kwamba yeye ni shetani kutokana na vile anavyopiga ngoma akicheza akiimba. Lakini shetani huyu Mtume yuko pale anaendelea kupiga ngoma akiimba, Abu Bakar yuko pale anaendelea kupiga ngoma akiimba, maswahaba wengine yuko pale anaendelea kupiga ngoma akicheza akiimba. Lakini mara alipokuja Umar ikalitupa lile dufu kwa hofu, akalikalia akakaa kimya kama kwamba hafanyi kitu. Sasa Mtume anasema kwamba huyu shetani anakuogopa wewe Umar, sisi hatuogopi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo mkiwa na riwaya kama hizi ambazo mnaziamini, mnatutia mashaka. Kwa hakika mnatutia mashaka Ahlusunna wal Jamaa juu ya imani yenu, juu ya Qur'ani na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.